Oya, mambo ni aje? Nahisi mko poa. Tozzy 360 360 hapa. Oya, usikia hapo sauti mtofato. Leo bana nimekutana na Chocha Star. Nataka nizungumze naye hapa mawili matatu kwamba tujue kwamba inakueje, kwa sababu nilisikia masuala zima la sanaa kwamba kaacha. Ni naye hapa tunajua tunafanyaje. Oya mzee baba ni aje?
Bwana fresh.
Unyama ni mwingi.
Nyama kama wote.
Oya mablaza mko poa? Oya vipi mzee baba?
Kama kawa.
Naona leo nimekuingilia bila hodi.
Bwana fresh ndio kitaa chetu tunajua mkabili. Yeah.
Bana mimi nataka watu wakufahamu kwamba Chocha ni nani, yani kwamba ukiachana na jina, ukiachana na Chocha Star, ni kwamba ndo jina lako lili au?
Mimi jina langu halisi naitwa Njechele Nyang'anyi Tambaza.
Kubali na kubali.
Jina langu.
Jina la Kikwele hilo.
Hamna, hilo jina limechanganyika, lina kindengereko ndani, kina usalama nini. Yeah.
Hivi na swala zima la sanaa ulijueje ni kwamba wewe una kipaji kwamba bana mimi mbona na kipaji ngoja nianze kuimba?
Kwanza mimi katika maisha yangu yote ninavyoishi tangu naanza toka udogoni nimezungukwa na watu ambao wanafanya sanaa. Kama braza zangu walikuwa wana dance. Kina Tutu, Tutu Beti, kina Tabo Mlakina, umeona? Kina MC Nyani, umeelewa? Yaani kwa kifupi wale mablaza wengi wale sanaa, ukichukua kina Timbaland, mablaza zangu wote kwa tunakuwa na watu wanafanya sanaa. Kwa hiyo mazingira nilikuwa naishi ni mazingira fulani hivi ya watu wanafanya sanaa. Kwa hiyo na mimi haikuchukua muda kwa adapt yale mazingira yale wanaofanya sanaa. Kwa hiyo unajua kama mtaa fulani unakuwa watu wezi, basi mtaa huo watu wezi watakuwa wengi. Kwa hiyo sio mtaa huo kupo watu wengi sana wanaimba, wengine wanacheza, wengine wanapenda sarakasi. Kwa hiyo ukawa umevurugika mtaa. Kwa hiyo mimi kuna mazingira nikaadapt kupata vipaji hivyo, naimba. Lakini ukiacha hayo, mimi zamani kwa cheza mpira unajua. Kwa mchezaji, cheza mpira nini? Kwa mcheza mpira mzuri tu. Lakini kishule shule nini mpaka tunamaliza. Na wengi walitegemea kwamba mimi labda natoka kwenye mpira, nitakuwa mchezaji mzuri. Lakini unajua Mwenyezi Mungu akuchagulia wewe sehemu unayopenda hapo hauendi huko.
Okay. Na mwaka gani ndio ulianza sanaa yako kwamba bana mimi ukaanza kwenda studio kwamba bana hii mimi mbili tatu nikaanza studio na kwenda kuimba?
Kwa mara ya kwanza studio nimeingia. Mimi studio nilienda zamani lakini kwa muoga kurekodi. Nilikuwa najua na Siano kitambo toka tuko shule shule. Tunasoma, mimi nilikuwa nasoma Chanza Sekondari. Wasiano alikuwa anasoma Rugoba. Kwa hiyo Siano alikuwa na wanaye kina John Kimambo wale Kimambo yule. Kulikuwa na nani ndugu yangu anaitwa Zambwi. Anasoma Rugoba. Kwa hiyo mimi Rugoba kulikuwa na marafiki zangu kibao. Kwa hiyo sometimes nasoma Chalinze na Rugoba kwa ajili kampani ile. Kwa hiyo tutakutana ile kishule shule tutakuwa tunajuana tunaimba nini nini. Kwa hiyo tukaanza kufahamiana.
Ndio.
Kwa hiyo kipindi hicho ndo nimeanza sanaa tuseme kishule shule. Lakini ukimtaani baada ya kumaliza shule 2011 nikaingia kitaa na nini na nini. Kwa hiyo nikawa tunafanya mambo ya maigizo. Mimi mpaka maigizo nimepitia.
Tuseme yani ukiachana masuala ya kuimba ina maana wewe sanaa uko vizuri. Sio lazima la sanaa la maigizo.
Mimi yani mimi package nzima ya sanaa nimefanya. Na sio yani nimeisoma kabisa. Umeona? Nimejifunza kabisa. Nyingine mpaka nimekaa darasani kabisa. Kwa hiyo yani sanaa kwangu mimi ni kitu ambacho kipo. Kwa hiyo katika studio kama kuimba, kwa sababu nilikuwa naigiza 2012, 13, 14 naigiza huku naimba kidogo naigiza kidogo. Lakini mpaka rasmi ilikuwa 2018.
Na changamoto gani hiyo ulipata ni ulipoingia ni mpaka sasa hivi kukaa ukifikia kwamba hii changamoto niliyoipata siwezi nikaisahau, yani kwamba ndio kitokea kusababisha mpaka kwamba bana nataka basi sanaa niachane nayo?
Mimi sijaacha sanaa. Sijaacha sanaa. Sanaa ni yaani mimi maisha yangu sanaa. Kwa hiyo nitaachaje?
Yani ni changamoto gani ya kwamba ulizipata mpaka ukahisi kwamba nitakuja yani sijui nisemeje ile, yani kwamba ni changamoto gani ulizipata kwamba ukawa kwamba ya.
Yaani kwenye sanaa ni kwamba Kwenye sanaa mimi changamoto zipo.
Msanii kama msanii kwenye kuanza huwezi kuaminiwa. Yani watu wengi waweza wasema jamaa huyu, sasa mimi kwa mfano mimi watu wengi wanasema huyu Chocha angecheza mpira tu huko kunampotezea, lakini mimi nilikuwa najua kwenye mpira kuna ugumu gani. Japo kweli nilikuwa najua kucheza, lakini pia kwenye kutafuta, umeona bwana. Kwa mafanikio yangu sio makubwa sana, sema labda nimetoboa labda na gari ano. Sasa lakini kule kuendesha maisha kawaida, at least Mwenyezi Mungu anijalie. Kwa hiyo namshukuru Mungu hapo.
Kwamba bana Chocha, mimi sitaki tuende sana, nataka utulambishe kidogo nyimbo yako yoyote, yani kwamba unao kwamba utulambishe kidogo tujue kwamba Chocha Star kweli yuko vizuri kwenye sala zima la sanaa.
Una nyimbo aina gani? Maana mimi bwana naimba nyimbo ya aina zote.
Yo atuseme singeli, bongo flava nini, wewe zote unagoma
Ya, mimi zote kwa sababu mimi naimba Bongo Flava. Lakini sasa hivi nyimbo nyingi sana ambazo zimefanya mpaka nionekane watu wanijue sana ilikuwa ni nyimbo za Singeli. Tena hizi nyimbo ambazo nilikuwa naimba Kiruga za Kikwere zile.
za Kikwele.
Sababu mimi
Na moja ni siasa ukae ukae nyingi mule ndani. Sasa mimi Kikwere sijui za sielewi, nasikia ukae ukae.
ukae ukae tu.
Ukae ukae nyingi mule ndani. Hebu tugee fundo, kuna ile moja ulipiga na puto ile.
Ah, ile inaitwa Wakwere ile.
Sijui inaitwaje. Wewe.
Ile nilizungumzia Wakwere ile, Wakwere. Unajua siku ni yani tuseme Chalinze ni watu ambao kuna Wakwere, kuna Wadoe, Wazaramo kidogo wamekuja, lakini kuna Wazigua. Kwa hiyo jimbo la Chalinze limechanganyika mchanganyiko wa makabila mengi, lakini makabila makubwa ni Wakwere na Wazigua.
Ndio.
Umeona, kwa sababu sisi tumepakana kati ya hapa na huko Tanga. Kwa hiyo Wazigua na Wakwere ndio wako hapa. Lakini pia ukichukulia wilaya yetu ya Bagamoyo kuna Wadoe, lakini pia kuna Wazaramo. Umeona, ukija upande wa huku kama Morogoro kuna Waluguru, kuna Wakutu. Kwa hiyo wote tunasikilizana, yani wote tunasikilizana, yani yani kama jamii moja, yani mtu akiongea anaweza kawa sio kabila yake akiwa anaelewa.
Kwamba jamii moja.
Kwa hiyo nitumie hiyo fursa ya kusema ngoja niwaimbie Wakwere, kwa sababu Wakwere mimi nafikiri katika media yani hajawahi kuimbia nyimbo zao.
Barida.
Kwa hiyo mimi nilivyoimba ile watu wakaiona kama ndo
Bana sikufichani hata mimi mwenyewe nilivyoiona akasema huyu mtu mimi nitamtafuta.
kwa nyimbo naimba hivi: Mwelala wile magindu gumba kudi moze wose choronga lumwe abule chakubananga kama moja chinao abana chilonga amwe mwelala wile chauwa ubena pela mboga wose choronga lumwe abule vyakutusibu kama moja chinao abana chilonga amwe kachibariki Mulungu wangwele choipenda chabule mbuli na munu semindu na mindu ose mtala lumwe abali chingesu enavyo kidogo yani
Oya, kama mlivyosikia.
achijachidile chiyame chikale chose. Yani hiyo nyimbo inahusiana kwamba kwa kweli ni tushikamane, tupendane, ya kitu kama hiko.
Oya, huyo ndo Chocha Star. Oya, sina mengi ya kuzungumza, mwenyewe mmemsikia.
Lakini kuna ngoma za Kiswahili kama Baba Jina, ngoma ambayo inafanya vizuri sana kwenye mitandao ya kijamii ambayo hiyo ni nyimbo ya Singeli pia, ambayo hauna mishe, hauna pesa, hauna kitu mfukoni, madeni yamejaa, una ada toto shule, yani longo longo, una tera ya bia, watoto wa kibongo siku hizi kuwagharamia, ukipigwa kizinga sababu haziishi, kumbe hauna hela, umejaliwa ubishi.
Ndio.
Oya wewe sio baba, wewe ni baba. Je bwana, hiyo hapo ngoma hiyo.
Oya, oya, Choche. Basi mimi nataka bana, kuna swala zima la mitandao ya kijamii kwamba wakuandike nani ili waweze kuona hizo ngoma.
Ami ukiingia mitandao ya kijamii bana, inapatikana kwa jina Chocha Star. Ya, yani Chocha Star. Yani ukiandika Chocha Star, yani star yangu na ile ile unaona nyota kwa Kiingereza.
Oya, sasa sisi unaambia nini mashabiki zako kwamba wategemee nini?
Bwana, mashabiki zangu wanangu, kazi zipo nyingi. Kwa mfano ukiingia YouTube yangu, ukiingia Chocha Star, kuna ngoma kama Tukatembee, ambayo ngoma hiyo ngoma ndo ngoma ambayo imefanya vizuri pwani hii. Hakuna ngoma nyingine yoyote. Lakini ukiingia katika ngoma za asili za Singeli utakutana na ngoma kali kama Mlamu, utakutana na ngoma Wakwere, kuna ngoma kama Bajina, kuna mangoma kibao ambayo ukiingia ni utafurahi. Mimi naomba nifuate kwenye mitandao ya kijamii, ukiingia tu YouTube search Chocha Star, lakini pia Instagram ni Chocha Star, lakini ukiingia Facebook kuna akaunti zingine za wazushi, achana nazo. Wewe search Star Chocha, yani kwa Kiswahili andika Star Chocha, hiyo ndio akaunti yangu yenyewe, hizo zingine zote magumashi. Kwa hiyo ingia pale ni support, subscribe, ni follow, Lakini pia sijasahau TikTok. TikTok mle ndo kuta ngoma kibao, unakutana mambo kibao, unakutana ujinga ujinga kibao. Kiingia kwa jina la Chocha Star. Usiruke mstari wala usiruke niwe Chocha Star, ile vile vile ilivyo. Utanipata.
Oya bana, sasa mimi ningependa uwatajie namba zako za simu, inaweza kuwa kwamba bana da hivyo sikia yule ile ngoma yake kwa bana na Chocha anahitajika kwamba kuna sehemu akave. Mimi nataka utaje namba zako za simu.
Eh bwana, mimi namba yangu za simu bwana napatikana kwa 0650 0025 26.
Ningependa ungerudia tena.
06 0650 00 25 26.
Bana, mimi sina mengi sana ya kuzungumza na Chocha Star kwa sababu ni mambo ni mengi ni mengi, sema nini, muda uruhusu. Oya, ukisikia hapo hii sauti mtu fulani hivi wa vibe Tozzy 360 sili 60. Oya, ukimoza huyo mtu yeye anacheka tu. Oya, hey, imeisha hiyo.